نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، اعلموا أن هذا اليوم هو يوم عظيم، لأنه يوم العيد، يوم يفرح فيه المسلمون كثيرا، ولأن فيه تؤدى كثير من العبادات. Enyi watu waja wa Allah, tambueni ya kwamba siku hii ya leo ni siku kubwa, ni siku adhimu, kwa sababu leo ni siku ya Idi, ni siku ambayo Waislamu wanafurahi kwa wingi, na ni kwa sababu siku hii ya leo ni siku ambayo zinatekelezwa nyingi katika ibada, ikiwemo miongoni mwa ibada hizo ni ibada za kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mahujaji na wasiokuwa mahujaji. Walianna fihi ijtamaa yawman wa huma afdalul ayyam, na kwa sababu siku hii ya leo zimekutana siku mbili ambazo ni siku bora kabisa katika masiku ya dunia, kadhalika katika masiku ya wiki. Laqad akhraja al-Imam Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala marfu'an, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'zamu al-ayyami 'inda Allahi yawmun nahar, siku bora kabisa miongoni mwa masiku yaliyo bora zaidi mbele ya Allah, siku iliyo bora zaidi mbele ya Allah katika masiku ni siku hii ya kuchinja. Kadhalika ameitoa Ibn Majah ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna yawma aljum'ati a'zamu al-ayyami 'inda Allah, hakika siku ya Ijumaa ni siku bora katika masiku mbele ya Allah. Wa huwa a'zamu 'inda Allah min yawmi al-adha wa yawmi al-fitr, na siku ya Ijumaa ni bora kuliko siku ya kuchinja, kadhalika kuliko siku ya Eid al-Fitr. Wanatuambia wanaochuoni, siku hii ya kuchinja imepata ubora kwa mnasaba wa masiku yote yaliyobakia katika mwaka, na siku hii ya Ijumaa imepata ubora kwa mnasaba wa masiku yote yaliyopo katika wiki nzima. Kwa hivyo leo ni siku kubwa kabisa, siku ambayo zimekutana siku hizi mbili katika siku moja, siku ya kuchinja na siku ya Ijumaa, zote zimekutana pamoja. Hatuna budi kusema kwamba tupo ndani ya siku iliyo bora zaidi, na kwa sababu katika siku hii ya leo anapokeshwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekelezewa ibada mbalimbali, kwa kutekelezwa ibada mbalimbali kwa ajili yake. Miongoni mwa ibada ambayo inayoashiria tauhid moja kwa moja ni ibada ya watu kuchinja vichinjo vyao kwa ajili ya Allah. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar.
Hakika sisi tumekupatia mto uitwao Kauthar peponi, ewe Muhammad, fasalli lirabbika wanhar, basi sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Wanawachuoni wanafasiri aya hii wanasema basi sali salatul Eid, Eid al-Adha, na baada ya kumaliza kusali nenda ukachinje vichinjo vyako. Ayuha nnasu ibadallah, falyalam aljami'u min almuslimin, basi wajue wote katika Waislamu wa ghairi almuslimin, na wasiokuwa Waislamu, anna alislama dinu tauhid, ya kwamba Uislamu ni dini ya tauhid. Fala majala lishirki, hakuna nafasi katika Uislamu kuhusu ushirikina. Fi dini alislam, wala majala lilkafarati shirkiya, na wala hakuna nafasi katika dini ya Uislamu zile zinazoitwa kafara za kishirikina. Katika dini ya Uislamu hakuna nafasi ya mambo haya. Isije akadhani mwenye kudhani ya kwamba sisi Waislamu tunatekeleza ibada hii ya kuchinja, kuwachinja wanyama hawa litaqarrubi ila al-umuri shirkia, kwa ajili ya kujikurubisha katika mambo ya kishirikina. Bal innana nadhbahu taqarruban ila Allah ta'ala, bali sisi tunachinja vichinjwa hivi kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wa bashiril mukhbitin. Katika surati al-Hajj Allah anasema, na kila umma tuliujalia ibada ya kuchinja ili wapate kulitaja jina la Allah kwa vile ambavyo alivyowaruzuku katika wanyama, wale wanyama wenye kutembea kwa miguu minne. Fa ilahukum, basi mola wenu, ilahun wahidun, ni mola mmoja tu. Falahu aslimu, kwake yeye jisalimisheni. Wabashiril mukhbitin. Ayuha nnasu ibadallah, anasema Ibn Kathiri katika aya hii aliposema man sakan, qala Ikrima annahu dhabhu, ya kwamba ibada iliyotajwa hapa ni ibada ya kuchinja. Katika kila umma tuliwajalia ibada hii ya kuchinja ili wapate kulitaja jina la Allah. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akafundisha wakati wa kuchinja ni lazima ulitaje jina la Allah, bismillahi Allahu akbar, kisha unachinja kichinjo chako. Ibn Kathiri anasema katika aya hii, fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu, maana yake muabudiwa wenu ni mmoja tu, hata kama zikawa zimetofautiana sheria za manabii na baadhi ya sheria zikafuta zingine, lakini Mola wenu muabudiwa ni mmoja tu. Kwa hiyo waelewe Waislamu na wasiokuwa Waislamu ya kwamba ibada hii ya kuchinja ni kwa ajili ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa ajili ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, kisha tambueni anna dhabha hiya sunnatu abina Ibrahim, ya kwamba kuchinja ndiyo mwenendo wa baba yetu Ibrahim alayhi salam. Imepokewa kutoka kwa Zaid ibn Arqama anasema, qultu ya Rasulullah, nilisema ewe mtume wa Allah, ma hadhihi al-adahi, vichinjwa hivi ni nini? Qala, mtume akasema, sunnatu abikum Ibrahim, akhrajahu al-Imam Ibn Majah. Hiyo ni mwenendo, ibada hiyo ya kuchinja ni mwenendo wa baba yenu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ayuha nnasu ibadallah, walana fi hadha al-yawmi nasaih, na sisi katika siku hii ya leo tuna nasaha maalum ambazo tunapenda kuzitoa kwa Waislamu wote. Imepokewa kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alihutubia siku kama hii ya leo, siku ya kuchinja, akasema: ya ayuha nnas, enyi watu, ayu yaumin hadha, ni siku gani hii? Katika riwaya ya masahaba wakanyamaza, wakakaa kimya, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akakaa kimya, wakadhania kana kwamba ataiita jina lisilokuwa lake. Na katika riwaya masahaba walijibu yaumu haram, kwamba ni siku ambayo ni haramu siku hii kufanya mauaji.
Ni siku ambayo ni haramu siku hii kumshirikisha Allah, ni siku iliyotukufu. Kisha akawauliza ni mji gani huu? Wakasema ni mji mtukufu. Ni mwezi gani huu? Wakasema ni mwezi mtukufu, kwa maana ya mwezi wa Dhulhijja. Kisha Mtume akasema fa inna dima'akum, hakika ya damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu, alaikum haram, juu yenu vitu hivyo ni haramu. Ni haramu kumwaga damu zenu, kwa maana baadhi wakawaua wengine, baadhi ya watu wakamwaga damu za wengine, na mali zenu ni haramu, kwa maana baadhi ya watu wakapora mali za wengine, wakanyang'anya mali za wengine, wakadhulumu mali za wengine. Kadhalika heshima zenu ni haramu, baadhi ya watu wakakusudia kwa makusudi kuwakebehi na kuwafedhesha wengine. Heshima hizo ni haramu, kama ulivyo uharamu wa siku hii ya leo katika mji wenu huu, katika mwezi wenu huu. Kisha maneno hayo Mtume akayarudia rudia, kisha akasema Allahumma hal ballaght, Allahumma hal ballaght, ewe Allah, je, sijafikisha mimi? Masahaba katika riwaya inaonyesha kwamba walishuhudia ya kwamba ewe Mtume umefikisha. Kisha akasema falyuballigh shahidu alghaib, amfikishie aliyekuwepo hapa mtu ambaye hayupo. Enyi ndugu zangu Waislamu, ni haramu kumwaga damu katika siku hii ya leo, kadhalika katika masiku mengine yote yaliyobakia. Jambo la kumwaga damu, uharamu wake Mtume akaufananisha ni kama vile uharamu wa mtu ambaye ameenda katika Al-Kaaba, katika Makkatul Mukarrama, akawaua watu pale, akafanya ufisadi pale. Kadhalika jambo la kuvunja heshima ya mtu akalifananisha ni kama vile mtu ambaye alienda katika Al-Kaaba akawaua watu, akamwaga damu za watu. Uharamu wa kumfedhesha mwingine. Nasiha ya pili katika siku hii ya leo kuhusiana na kutekeleza ibada mbalimbali imepokewa kutoka kwa Abi Umama radhiyallahu ta'ala anhu, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yakhtubu fi hajjati alwadaa, akihutubu katika ile hija yake ya kuaga, akasema ittaqullaha rabbakum, muogopeni Allah mola wenu, wasallu khamsakum, salini sala zenu tano, salini sala zenu tano, wasumu shahrakum, na fungeni mwezi wenu wa Ramadhani, wa addu zakata amwalikum, na tekelezeni zaka katika mali zenu, wa atiu za amrikum, na muwatii wale wenye mamlaka kwenu, muwatii viongozi wenu, muwatii watawala wenu. Tadkhulu jannata rabbikum, mtaingia katika pepo ya Mola wenu. Mambo haya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaja mambo ya ibadat, alipotaja ibada mbalimbali, akaambatanisha baada ya kutekeleza ibada hizo utiifu kwa viongozi, kwa sababu kwa asilimia zote hamtoweza kutekeleza ibada hizo kwa ufasaha wa hali ya juu na kwa ufanisi na mkaweza kufaulu kama nyinyi mtakuwa ni waasi kwa viongozi wenu. Viongozi wenu hawatakubali kuona uasi unafanyika na hali ya kuwa nyinyi mpo chini yao. Lazima wataendelea kuwaadabisha nyinyi, na wakati huo wakiendelea na nyinyi mtakosa muda wa kuweza kutekeleza ibada hizo kwa ufasaha na kwa ufanisi unaohitajika. Kadhalika kama mtakuwa waasi mkafanya machafuko mbalimbali, mkafanya mapinduzi mbalimbali kwa viongozi wenu, basi mtambue ya kwamba viongozi hao pamoja na wale waliokuwa na nguvu katika viongozi hawatokubali kunako na nyinyi. Kwa badala ya kuwa ni watu wenye kutekeleza ibada za Mola wenu, mkawa ni watu wenye kukimbia, mnahama, mnatoka hapa mnahamia kule, hamuwezi tena kutekeleza ibada za Mola wenu kwa sababu mmeichafua amani wenyewe kwa kuwakosea, kwa kuwavunjia adabu viongozi wenu. Ayuha nasu ibadallah, katika nasaha ambazo tumependa kuzitoa siku hii ya leo ni kuhusiana na jambo la kuwa katika umoja, jambo la kulazimiana na jamaatul muslimin, Imepokewa hadithi kutoka kwa Jubair ibn Mut'im radhiyallahu ta'ala anhu, anasema thalathun, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo matatu la yughillu alayhinna qalbu mu'minin, hayatoweza mambo haya matatu akiwa nayo mja hautoweza kuwa na chuki moyo wa muumini. Moyo wa muumini utasalimika na chuki, kuwachukia wengine, kama atakuwa na mambo haya matatu. Akasema ikhlasul amal, kama atakuwa anapokesha matendo yake kwa ajili ya Allah, hatasumbuka kwa ajili ya kuangalia fulani anasema nini, hatasumbuka kwa ajili ya kuangalia fulani ananionaje, kwa sababu yeye amesimama katika matendo yake kwa ajili ya Allah. Kama nitatetereka, kama nitafeli, ni kwa mipango ya Allah amenikadiria hilo, lakini nitasimama kuyatekeleza haya kwa ajili ya Mola wangu. Wakati huo hataweza kumchukia mtu, kwa sababu matendo yote anajua yanafanywa, hakuna ambaye anafanya hapa kwa ajili ya kwamba fulani anionaje, alafu fulani ndio nini, kwa sababu huwezi kujua wewe mbele ya Mola wako namna ulivyokuwa mbaya kuliko unavyojionyesha mbele za watu kwamba wewe ni mwema. Sasa fulani atakusaidia nini ikiwa mbele ya Mola wako haumfaiki? Kwa hiyo akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mambo haya akiwa nayo kwa uhakika kabisa muumini, moyo wake hautaweza kuwa na chuki kumchukia mwingine. Kadhalika kuwanasihi wenye utawala, wale ambao wenye mamlaka, kuwapa nasaha za mara kwa mara, jambo hilo litamuondoshea chuki kwa watu wale. Kadhalika kulazimiana na umoja wa Waislamu, jambo lao likawa moja, hakuwa ni katika watu ambao waliosaidia wengine kupasuka na kukatika. Kama atalazimiana na njia hizi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mambo haya matatu hayawezi yakamsababishia chuki mtu kumchukia mwingine, na kama utayapatiliza haya na ukayafanyia kazi, utakuja kuona yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ukweli wake. Nasaha za nne ni kutahadhari kunako na madhambi makubwa. Ayuha nasu ibadallah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala innama hunna arba'un, tambueni hakika hayo madhambi makubwa ni manne. Alla tushiriku billahi shay'a, msimshirikishe Allah, kwa sababu ushirikina ni dhambi ambayo itakayokuangamiza, hautasalimika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wala msiue nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, Allah ameharamisha kuiua nafsi hiyo, nafsi isiyo na hatia, msiue nafsi hiyo, ni katika madhambi makubwa. Wala taznu, na wala msizini, wala tasriqu, na wala msiibe. Ayuha nnasu ibadallah, nasaha zangu za mwisho katika siku hii ya leo ni kutahadhari kunako na mambo ya bid'a, hasa mambo yanayofanywa katika mwezi huu. Ayuha nnasu ibadallah, i'lamu anna ma yaf'aluhu ba'dhu nnas, tambueni ya kwamba yale yanayofanywa na baadhi ya watu, ikiwemo kutembelea makaburi na kufagilia au kulimia makaburi na kuwaombea watu katika makaburi hayo kwa kuhusisha siku hizi katika mwezi wa Dhulhijja, ni jambo lililozushwa, ni jambo la bid'a, ni jambo la uzushi, halikuthibiti kwa Bwana Mtume wala katika dini ya Uislamu. Jambo hili kuhusisha ziara ya makaburini, kwenda kulimia makaburi, kwenda kufagilia makaburi katika mwezi huu wa Dhulhijja, katika masiku haya, ni jambo la bid'a, halikuthibiti kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha nnasu ibadallah, Mtume ametutahadharisha kunako na mambo yaliyozushwa. Anasema iyyakum, jitahadharisheni, wa muhdathati al-umur, na mambo yaliyozushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kila uzushi ni jambo lililotungwa, ni jambo lililozushwa. Kila jambo lililoanzishwa katika mfumo usiokuwa wa sheria ni jambo la uzushi, na kila uzushi ni upotevu. Wa kulla dhalalatin fi nnar, na kila upotevu mafikio yake ni motoni. Hakuna mtu atakayepotea halafu akasema kwamba mimi nitaingia peponi. Hakuna. Lazima ukipotea ni kwamba mafikio yako ni motoni.
Allah subhanahu wa ta'ala tukinge kuna moto. Jambo la mwisho la kumalizia kuhusiana na saha hizi kwa ujumla na hasatan ummahati almuslimin, akina mama wa Kiislamu, ittaqina Allah tabaraka wa taala, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala katika ndoa zenu, katika miamala yenu na waume zenu. Muogopeni sana Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika siku kama hizi zaidi akienda akisimama karibu na wanawake akiwaambia, muogopeni Allah, kisha toeni sana sadaka nyinyi, kwa sababu mimi nimewaona wengi katika watu wa motoni ni wanawake. Wengi katika watu wa motoni ni wanawake. Masahaba waliokuwa na upeo wa kuuliza mambo na hirsi ya pupa ya katika ilmu na pupa ya ilmu, wakabidi wamuulize pale pale Mtume sallama, kwa nini wengi katika wanawake ndio wamekuwa ni watu wa motoni? Akasema, li anna kunna tukthirna shakata, kwa sababu nyinyi mnakithirisha mashtaka, watakfurna alashira, na mnakufuru neema ya matengamano ya kindoa, na mnaikufuru neema ya matengamano ya kindoa, mnakithirisha mashtaka. Akayasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba utafanyiwa mema utaanza kulalama, mema utaanza kulalama, utafanyiwa mazuri utaanza kulalama. Kadhalika mnakufuru matengamano ya kindoa. Akayasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, unaweza ukafanyiwa wema mwaka mzima, ukafanyiwa ubaya siku moja, ukasema sikuwahi kuona jema hata siku moja kutoka kwako. Hii ndiyo kufuru neema katika maisha ya ndoa aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kwa wazazi wote kwa ujumla, kuhusiana na malezi bora yaliyokuwa ya Kiislamu, na saa hizi nazipeleka kwenu wazazi, tuwalee watoto hawa katika maadili ya Kiislamu, na si fahari na si ujanja na si kwamba mtu ameelimika akawalea watoto hawa katika mifumo ya kimagharibi, katika mifumo ya kutomtambua Allah. Kijana wake hajui kusoma Qur'ani, hajui kuswali, hajui kufanya azkari, hajui kumtaja Mola wake. Yeye yupo na anamuona na anaridhika na hali hiyo. Unatarajia nini baada ya wewe kuondoka hapa ulimwenguni? Kama hali ndio ipo hivyo, wewe upo hai, unatarajia nini baada ya kuondoka? Ayuha nnasu ibadallah, mcheni Allah kuhusiana na hao watoto zenu, wapelekeni wakaisome dini yao, waruhusuni watoto wenu wajifunze pia mafunzo ya dini yao, kwa sababu adabu zilizokuwa salama ni zile adabu za Kiislamu. Kadhalika nimalizie kuhusiana na nasaha za hawa hawa watoto siku hii ya leo, ni kwamba ikiwezekana kuwapa vya kuwapa zawadi na vitu vingine, tuwape na tuwaandae kutokea majumbani mwetu, kwa sababu ni katika mambo yasiyofaa Muislamu kujiingiza katika jambo la kuombaomba. Ni sawasawa atakuwa mkubwa, ni sawasawa atakuwa mdogo. Na wewe Muislamu, toa zawadi kwa mtu yoyote yule unayemjua na usiyemjua kwa ajili ya kumfurahisha ndani ya siku hii ya leo. Kwa sababu ya watu kuzembea katika mlango wa kupeana zawadi, ndio ukaona vitoto vya Kiislamu, watoto wa Kiislamu, pengine baadhi yao wale wasiojua walau maadili ya Kiislamu, wakipita wakirandaranda huko wakiwaomba watu mkono wa Idi, mkono wa Idi. Yote haya yanaingia katika malezi yaliyokuwa mabaya kutoka kwa wazazi. Hakuna ruhusa ya kuwafanya watoto hawa ni ombaomba, hali ya kuwa sisi tupo na tuna uwezo wa kutoa zawadi. Toa 200 yako, toa 300 yako. Na wewe mzazi muelekeze mwanao ya kwamba jambo hili limekatazwa kisheria. Usiwe ombaomba, usiombeombe watu ovyo. Kama hujashiba kula, kula ushibe, upite kutembea katika maeneo yaliyokuwa salama na wewe. Si vibaya watu wakatoka wakapita kuzunguka, lakini katika maeneo yaliyokuwa salama, katika mambo ya dini yao na tabia zao kwa ujumla. Kwa hiyo toeni zawadi, ndugu zangu Waislamu, mupeaneni zawadi baina yenu, kwa sababu jambo hili linaleta mapenzi baina yenu.
Kwa hiyo watoto hawa tuwadhibiti siku hii ya leo kuhakikisha ya kwamba hawatokuwa ni katika wale watoto omba omba mitaani, kwa sababu ni jambo lisilofaa kisheria, na sheria ikija haimkusudii mtoto wala mkubwa, bali watoto wakijiingiza katika jambo hilo ni ishara ya kwamba wazazi wao wametetereka kimaadili. Kwa hiyo tuwazuie watoto hawa na tuwape nasaha hizi na tuwafunze mambo haya, na wala sio jambo la ujanja na kuona kwamba watu wameendelea, bali tuwafunze adabu za Kiislamu. Kadhalika siku hii ni siku ya kuchinja, pamoja na kwamba tumerefusha hutuba hii, wal afwa minkum, tujiandae baada ya kutoka hapa kwa ajili ya kutekeleza ibada ya kuchinja. Katika ibada ya kuchinja, katika vile vichinjwa vinatakiwa vigawiwe katika theluthi tatu. Theluthi ya kwanza itakuwa ni kwa ajili yako wewe mwenyewe uliyehusika kutoa kichinjwa hicho au uliyechinja. Theluthi ya pili ni kwa ajili ya ndugu zako wa karibu na marafiki zako, na theluthi ya tatu ni kwa ajili ya wenye kuhitaji katika mafukara na maskini. Kwa hiyo usije ukaona kwamba hii nyama sasa wewe ushapata fursa sasa hapa na kitoweo kizuri mpaka mwezi wa 8 sisumbuki tena, naweka tu kwenye friji pale, sisumbuki kwenda dukani. Hapana, hapana jambo hilo, bali unatakiwa ule, nyingine unatakiwa utoe zawadi, nyingine ukagawe kwa maskini na mafukara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.